Katika mazoezi ya Yanga, kocha msaidizi Juma Mwambusi anasema mchezo unaofuata utakuwa mgumu kutokana na timu ya Ihefu kuonekana kushinda michezo miwili mfululizo, lakini tayari Yanga imejipanga ili kila mchezo iweze kupata alama tatu.
Kwanza tunamshukuru Mungu, safari yetu ilikuwa ndefu kama unavyojua. Shinyanga, Singida, Arusha, Arusha Mbeya ni safari ndefu sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwanza kufika hatua moja salama, lakini tunajua mechi yetu inayofuata ni ngumu, ni mechi tough. Unaona kabisa Ihefu wametoka kucheza, wamekuwa motivated sana, wameshinda mechi mbili. Kwa hiyo wako tayari kupambana kuhakikisha hatuondoke na pointi tatu. Lakini si lengo letu, kila mchezo ni kujikusanyia pointi tatu, ndio lengo la Yanga. Tuna malengo yetu kwamba kuelekea huko mbele ni lazima tukusanye pointi tatu. Kwa hiyo tunachosema kwamba ni mechi ngumu na sisi tumejiandaa kwa hilo na wachezaji wako tayari, wako vile vile na mawazo ya kupata matokeo. Kwa hiyo hicho kitu kitatusaidia sisi kuelekea mchezo wetu unaokuja. Tuombe Mungu kwa sababu mpira ni dakika 90 na wao wenyewe watusapoti, waje kwa wingi kuhakikisha wanawapa support wachezaji wakicheza, wanajua shabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo tuweze kupata matokeo.
Lakini nao mashabiki wa Yanga wa mkoani Iringa wamesema msimu huu Yanga imekuwa bora zaidi na kuna uwezekano mkubwa wa kumaliza msimu wa kwanza bila ya kupoteza mchezo wowote.
Kwanza niwapongeze wachezaji wetu, unaona kabisa hapa wanafanya mazoezi, wanajituma, na tunaomba Mwenyezi Mungu tumalize ligi bila kufungwa. Timu yetu imekuwa ni timu bora kwa sababu wachezaji wana moyo, wanamsikiliza mwalimu, wanapambana. Kitu cha pekee ambacho naweza nikasema tunakwenda kukutana na Ihefu. Ihefu wakae sawa, timu inakuja, tunaingia vitani. Sisi mechi yetu, kila mechi sisi kwetu ni fainali. Tunaenda kuwapiga Ihefu uwanja wa kwao, mashabiki wa kwao.
Wajitokeze kwa wingi kuisupport timu yao, maana sasa hivi kuishabikia Yanga ni raha, yani ni unaweza ukanenepa. Kwa mfano kama mimi sikuwa hivi, mimi nilikuwa miss, yani ni unanenepa. Yani Yanga sasa hivi imeleta raha sana, maana imetupa sana the way ambavyo wachezaji wanapambana uwanjani, wanapambana kutupa magoli, wanapambana kutupa matokeo. Hivyo wanatupa sisi faraja mashabiki, na sisi tunaendelea kufarijika zaidi na tunaendelea kuisupport zaidi timu yao.
Mashabiki wa Yanga mkoa wa Iringa, naomba tuwe pamoja kwa ajili ya safari ya kuelekea kuchukua ushindi wa pointi 3. Tuweke historia kwamba msimu unaisha bila kufungwa. Yaani tukaweke historia, msimu wa kwanza unaisha bila kufungwa, bila kupoteza pointi 3. Na kama kawaida tukawape support wachezaji wetu, benchi letu la ufundi, kwa ujumla ni klabu yote ya Yanga. Yaani tukafanye vitu vizuri Mbeya.
Timu ya Yanga imefanya mazoezi katika uwanja wa Samora mkoani Iringa ikitokea mkoani Arusha, na sasa inaelekea mkoani Mbeya kukutana na timu ya Ihefu siku ya Jumatano. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.